What's up, good people? It's your boy Conley and back in on Compass 254. Mambo vipi kizee?
Ah, niko fiti sana kabisa, hata nafurahi.
Mambo shwari. Kabisa.
Sijui nafurahia nini, lakini I'm very happy.
So leo Compass unatupeleka wapi kizee?
Compass ya leo, mzee wetu Raila naona kwa mtandao tena amechange tune.
Haya.
Anasema pia anaweza support Fred Matiangi. Huyu mzee wetu nakuambianga.
Sasa amekuwa watermelon.
Huyu mzee amekuwa watermelon, Kalonzo kando. Huyu mzee noma. I think aliona vile reception alipewa huko Kisii haikuwa fiti.
Kisii haikuwa fiti. Sasa najua alishtuka, akaambia
Alishtuka, you're right.
kumbe mambo imechange kwa ground, mimi sijui vile kunaendanga.
Mambo imekuwa hot hot.
Nimekuwa away. Nao nimerudi vitu zimechange namna hii.
Lazima tu ni change. Unajua politicians wanapendanga crowd. Akiona crowd inaanza kupungua, anaanza kupata backlash.
Nakuwa
Anagwaya. So
Ni domo.
kuna mkale alikuwa anasema, he's a senior Kalenjin guy, eh? Alikuwa anaambia Ruto hii ni government yani haijijui, watu wana idea ni nini wanataka. Na mistake walifanya, walienda kwa Raila. Raila can change on the 11th hour. Juu Raila cannot be trusted.
Najua yeye asha master game.
Asha master,
Asha master game, anajua anaelewa vile kunasonga. Akiona upande huu kananuka.
Anaruka huku. Survival tactics, unaona? Juu mkale anasema iko siku Raila leta na Moi, yeye ndo alipelekea Raila chapaa mpaka Bondo na ma MP wake. So he knows Raila more than Ruto. Na anyway, what we want the best for this country ni
Yeah.
hii country kuwe fiti. Kama Ruto anaharibu, shwip aishie. Kama Raila anaharibu, shwip
I see.
aishie. Tunataka new blood, new people, at least new energy.
New energy. Yeah.
Manake hizi energy tumeonanga since tuzaliwe, hizo energy zime expire. Kila kitu inakuanga na mwisho.
Expire. Zimekuwa mzee old.
Zimekuwa nzee. Na you cannot teach an old dog new tricks, ndio? So tutaekea watu hiyo ka clip, watu pia najua watashtuka sana.
Ka clip wa
Lakini hiyo ni siasa.
Siasa inaenda hivyo kwani.
Inakuanga na waves. Sasa hii wave, unajua politicians ni wakora. Hii wave huwezi master inakujaje.
So lazima utest kidogo, warushe watu kitu waone vile watareact. Ukiona wamereact vizuri, unaenda naye.
Safi.
Ukiona ni vibaya, una pull back kidogo.
Unarudi nyuma, unarudi nyuma. So alafu tena story nyingine kwa mtandao. Ama beste wetu wanasema wako kwa serikali. Leo walipigwa mbaya.
Karibu Your Excellency Rais wa Jamhuri ya Kenya. Karibu Your Excellency, tayari kindly.
Wamedumu.
Walienda huko Ayani. Unajua Ruto leo alikuwa Ayani huko, Ayani Primary, eh? Sijui alikuwa anaenda kupatia watu hii machapo. So these guys walikuwa wanataka kujiforce in.
Washaget hizo machine za chapo already.
I think here round hii Ruto tu alichapa tu yeye mwenyewe na hiyo kofia yake. So walijaribu kuingia hapo lakini walipigwa mbaya sana. Msiwahi sema ati since Raila yuko kwa serikali nyinyi mko kwa serikali.
Uongo, yuko peke yake kwa serikali.
Yuko peke yake nao leaders wenyu hawa kule.
Nyinyi mko kivyenu, na ukitaka ukijua uko kivyako, jaribu uone.
Jaribu utagongwa. Unachapia nini? Unachapia nini? Kuja hapa. Ndiang, ndiang, ndiang nje.
Na nimeona hiyo beating iko hivi hivi, imekuwa beating proper.
Noma, noma mpaka ngumi ya mgongo ndiang, ndiang.
Ti, ti, toka kwenda.
Na tuko kwa serikali sasa. Ndio serikali gani?
Hauko ni wao ndo wako.
Ni wao.
Wewe uko nje mzee.
Wewe uko nje. Wewe yani wewe ni hekla. Wewe pewa sombili yako na ukatiwe chapo nusu songa.
Uketi huko tena mwisho huko mpaka tukuite ndo sasa ukuje hapa kwa crowd.
Na ukicheza tena tukukoboe. Tukuchape, eh? Unaona?
Jamaa si mchezo.
Noma. So unapata mi vitu kama hizi ziki happen, mi I'm happy. I'm happy juu tunajaribu.
Sasa inakuerevusha ujue sasa wewe uko kwa serikali ni wao.
Wewe hauko, yes, ni wao, yes. So nani eye opener mentality ati leader wako wenye unapenda kiingia kwa serikali unapiga makofi, you are just a fool, kwa sababu unashangilia kitu wewe ugain.
Kuna kitu yote una king. Hata perhaps pengine umeenda na mguu na umeregea na mguu kwa mahali umeenda.
It is possible. It is possible.
Kama si kuna jamaa alikuwa anasema, "Je, mnasema baba, baba oh."
Oh,
Na saa hizo umeenda na mguu, umeshinda na the whole day, hakuna kitu umepata tena unaregea na mguu home.
hakuna kitu. Na yeye Raila huko anasaini mshahara yake. Hiyo ya MOU ni mshahara tu yake na on a contract basis. Now tutakulipa do ngapi? Tutaka 1 billion, sawa, sign up.
Cha, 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 cha.
So anawadanganya tu juu hata nimeona Okiya Omtatah anasema the 10 points zenye ziko kwa hiyo MOU si vitu new, ni vitu tu ziko kwa constitution. So alienda kufanya nini? Yaani kutupaka matope.
Yaani, jamaa, wanajua kutudanganya.
Ni wa deadly. Ni wa deadly. Ni wa deadly.
Lakini vile tu sahii watu wamechanuka sahii. Si vile kama wanafikiria hata kama kitambo, vitu zimechange sahii.
Watoto wamesoma. Hao watu hiyo wamesoma. Wewe unakumbuka siku ya constitution tulikuwa tunabeba hizo vitabu, hatukuwahi soma. Yaani uonekane tu nayo constitution.
Kwa nayo,
Hawa Gen Z wamesoma hiyo kitu from front page to the back. Wamesoma. Constitution iko hapa. So inabidi pia sisi pia itabidi tunaso.
Tunaisoma. Mwanzo mimi nataka nielewe sana.
Unaona tulikuwa wajinga ati kama baba amesoma, si tuko sawa. Hivyo ndo ai, kai, yenye hiyo ujinga. Hiyo ilikuwa ujinga.
Mimi nakwambia ujinga ni mbaya.
Kai, hiyo ilikuwa ujinga sana.
Ujinga. Afadhali uwe maskini lakini usiwe mjinga.
Yes. Yes. Afadhali. Na kuna mtu alisema hiyo kitu. Kuna MP alisema hivyo.
Juu ukiwa mjinga mzee, mzee, watu watashine na wewe proper.
Ni mbaya.
Watu watatake advantage sana.
Ile kitu iko Kenya ina head towards a good direction, eh?
Good direction.
Na what I know past 2027 kutakuwa kuzuri sana, kwa sababu utapata, unaona graduates, it is so wrong graduate ama hata graduate wowote, acha tuseme anamaliza shule alafu anakuja kutama. It is so wrong. Hiyo ni kitu yani haifai kufanyika kitu kama hiyo.
Licha kutama, kanatama, kanamaliza, anaingia sasa mtu wa security.
Ni vibaya, ni vibaya. Ama dokta amehitimu, Bado anakuja anachorwa job na pesa kidogo. Unajua ni mbaya sana. It is so wrong.
Ndio maana unaona watu wengi hata manurses unaona wanaenda nje, wanaenda Canada, Austria, mtu anaenda Sweden, anaenda America.
Wanaenda nje wengi.
Juu huko ndo kuna pay nzuri.
Kuna pay nzuri na mnakuwa value.
Huku nurse sijui anatreatiwa sijui kama nini.
Leo wamekuwa kwa mgomo, jana, juzi, yani kila county lazima hawa wauguzi lazima walete noma noma noma, pay pay, we need better pay, working standards ni mbaya.
Najua wangekuwa wanaangalia vizuri au madoctors, nurses, walimu wanaangaliwa vizuri. Haya, maskari pia wanaangaliwa vizuri, wanaketi kwa nyumba nzuri. Hizi mahongo hongo hongo ndogo ndogo ingekuwa hakuna.
Ingekuwa hakuna, maanake
Wanalipwa salari nzuri. Kenya ni nani?
Askari anaishi kwa box ya mabati, hiyo hata si nyumba.
Salari yenyewe ndio hiyo, ako na loan. Nataka kusema hatachangamka.
Lazima survive.
Atachangamka, angalia vile na ako na watoto.
Lazima ata survive.
So vitu zingine tu gava waangalie tu vitu zingine muhimu.
Unajua hata kitu ile iko hizi housing project, kitu ya kwanza wangepea hata civil servants wote. Civil servants wangefaa ku occupy hizo manyumba kwanza. Mapolisi, living standards za polisi ziko chini sana.
Go down sana, down sana.
Housing yao si nzuri, wangefaa kupewa hizo manyumba kwanza haraka haraka. Unajua unabembeleza walinda usalama,
Unaweka mali fiti.
unaweka fiti mali comfortable, lakini sasa hizo nyumba zinaisha, unapata tu watu wengine wanaingia.
Hao wako ni hizo nyumba za mabati, wanalala na mapanya na bwana.
Kukikuwa na jua hakuna kuingia kwa hiyo hao, afadhali ukae tu huko nje mpaka jua, na hiyo jua ikitua ikienda hiyo saa 12 tena utaingia, utapatiwa hao kwanza 2 hours kwanza, hiyo hao kwanza cool down, cool down, cool down ndio ichapenda
Utaingiaje? Time, utaingia. Haya, ikiwa kwa wakati wa baridi sasa pia ni inashika baridi proper.
tena ni noma, ni noma.
Sasa hakuna weather ambao una enjoy.
Hakuna.
Zote ni noma.
I think tunafaa tuchanuke. Tushachanuka, yes, lakini bado kuna watu bado wanafaa waelimishwe kabisa about kupiga kura.
Yeah.
Wachague leaders wako na integrity, leaders wenyewe they were born to fight for their people. Unaona, si tu leader tu leader. Kuna watu wezi na unajua tu mtu ni mwizi lakini unampatia.
Hiyo ndo shida pia na sisi. Inatakana tuache hiyo mambo.
Tunafaa tuache, maanake si hiyo si kitu poa. So na kuna something else naona motorcade ya jamaa wetu ya Mr. Ruto, must go manzili iligonga mzungu bana hapo Adams Arcade.
Must go. Wa.
Na walikuwa waenda huko Ayany.
Na wakamwacha hapo.
Unaona, kuna some news platforms ilimgonga, wakaenda. Unajua nasikianga protocol ya security, wakigonga wanafaa tu waende, umeona, but I will differ with that, eh?
Inafaa kuwe na ambulance nyuma, hata kama ni mbili ama tatu. Kitu kama incidents kama vitu kama hizo huwa lazima waziongee wakati wako katika hizo meeting zao.
Yes.
Kitu kama hiyo kihappen, tunaweza handle vipi?
Manake hawa wanasemanga protocol yao ni hata ni kuenda kwe, but it is very wrong. This country si country ya vita. This a peaceful country. Hata Ruto anaweza ride tu na baiskeli. Hakuna mtu hata atamuuliza, bora tu amevaa tu, ataenda tu mahali popote. Unaona, hii si country ya war. So hii mbio hao watu wanakimbiza kimbiza hizi gari, mimi nashangaa hizi mbio ni za nini?
Yeah. Ya nini hizo mbio? Mahali utaenda barabara yako umefunguliwa tu vizuri, hakuna magari na kuinterrupt. So uende tu in the good speed.
Nenda in a good speed.
Na isitoshe kama anaona yuko mbaya sana, atumie helicopter from point A to point B.
Point B.
Umeona? Hii mambo ya kukimbiza tu hiyo ni kasumba ya kitambo, na hizi vitu zinafaa zichange.
Angalia hiyo bagi italeta story kubwa sana hiyo.
Na ni mzunye foreigner.
Hiyo. Sasa let's say asiwe UK ama Mwamerika.
Hata wataona giza. Wataona giza.
Italeta story, italeta story.
Hey. Unajua watu mtu wao akikwa harmed kwa country, ay, mtu tu wao mmoja.
Moja.
Noma.
Hiyo najua lazima italeta shida. Lazima.
Juu unajua umesema kitu. Ruto anafatonga na ambulance. Hiyo ni yake ya president. But wanafaa kuwa pia na ambulance ingine, kwa sababu hata hizo motorcade zao wenyewe kwa wenyewe wanafanyanga accident.
Nyingine.
Yes, wanafanyanga accident.
Wanafanyanga.
Akikuwa deputy president, si rider wake wa kwanza aligonga Paul akafa. Na wakaenda tu.
You see. Which unatakana immediately na ambulance mbili ama tatu. Hata kama kuna president hiyo haisimami, lakini kuna hizi zingine zimebaki za backup.
Yaani kuna zingine za backup.
Kitu kama hiyo kihappen, nachukua huyo ambaye amepata accident ndani ya ambulance huko hospitali.
Mnamshughulikia kwa sababu by the hapo na umefikiria. Unaona? Hawa watu wako kwa hiyo docket hawana akili. Hawana akili. Hata huyo mtu anakaa ndo anapanga hiyo escort hana akili. Maanake wanafaa introduce another ambulance ya kutekea wa vitu kama hizo.
Mi hata naona hawajalingi, hawatujali, hawajali.
Hawajali, hawajali.
They don't care.
They don't care.
Mkufe tukwagonga, msikufe shauri yenu.
Yani I think wako na pride noma sana. Wana pride.
Mi ndo mi wanachukia, nachukia politician. Nachukianga sana.
Hii
Yaani wanajijali yao. Hao.
what I'll do na kiherehere, although Ruto asikiangi, unamtweet tu. Unamwambia hiyo motorcade yako ya security, introduce ambulance mbili za kufuata.
Za kufuata kama backup.
Hata zikikuwa zisikuwe hata zinaenda mbio kama wewe, lakini unajua tu ambulance mbili ziko
Ziko nyuma tu zinakaa tu.
zinakam juu. Unaona hata mkikuwa kwa highway mnaenda, ule amechapa hata kama ni hata 180, wewe umechapa so pale, huyu jamaa ile cafeteria tu atasimama, KF tu atasimama tena kunywa kikombe ya chai, haitamaliza hata dakika 10 utakuwa umefika.
Huyo ashafika.
So that's an eye opener. That's an eye opener.
Vitu kama hizo uone wakiwa wakiongelea vitu kama hizo. Sio ati unaweka magari mingi mingi yao hata hazina vitu ambao anaenda tu.
Na ni mingi, ni mingi.
Hizo migari ni mingi, hakuna vitu ambao zingine tu zimebeba watu tu.
Sasa unajua mimi nashangaa. King wa Dubai hata wakuangi na motorcade kama hizi za Ruto. Yaani Mwafrika anafaa tu, Mwafrika. King anaweza kuwa tu na chase hata ine.
Tosha.
Saa zingine hata moja. Hawa wetu Mercedes Benz za Land Rover, Range Rover.
Gari kama Sona.
Can you imagine? Piki piki nazo mingi. Tushajua wewe ni president. There is no need for you una show off powerful yako kwa watu toothless.
Lakini hiyo tabia imekuwa paka wakati wa Kenyatta, wakati wa Moi.
Moi ni inheritance ya hiyo kasumba.
Yeah, hizi vitu zinatakana zichange sana.
Hii haya ni mentality. Ule mtoto nakwambia huyu mtu anachora hizo vitu ni mtu tu pia nugu.
Unajua hata president anaweza tembea tu na gari 10 tu na ikawa iko sawa tu.
It is enough. Kenya is a peaceful country.
Yeah. 10 tu.
Maybe kama wewe ni paranoid. Yani uko tu na wasiwasi naweza atakiwa, utaatakiwa kama Biwott, utaatakiwa nini?
10 tu na unafika mahali ambapo unaenda unarudi.
Ukienda huko Kapedo ndio sasa hata kuwa hata na jet fighter, hiyo ni shida yako.
Hiyo ni sawa. Lakini hapa hapa Nairobi
Lakini hapa Nairobi,
Hata 10 tu zinatosha so long as bodyguard wamefika huko kwa ground.
I'm telling you, 10 zinatosha. 10 zinatosha. Hizo 10, gari 10 zinabeba watu wangapi wangapi? Unaona vile watu wamefinyana hapo ndani. Hata watu watano. Haya.
Na ukumbuke si gari ndogo, ni ma V8, ma Prado.
Hata wanaweza kuwa 7 ndani. Ambapo hizi gari 10 ziko na watu 50. Hatujahesabu hizo ma escort mapikipiki. So gari 10 watu 50. Wewe uko na gari more than 20. Kwani wewe ni mwoga kiasi gani ulipigwa?
Gari sokela. Alafu kumbuke hapo hapo kuna military, watu wa military wanakuanga hapo, zile gari zao zile za nani zinakuanga sijui ni mbili ama tatu.
Hii unapatanga ni kumisuse pesa, kumisuse resources. Unaona? Hata mnapatia watu hard time, watu wanafuata tu president, mnawapatia hard time. Tumia helicopter.
Cha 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 cha.
Unaruka hapa, unaruka pale, nini? Ndio is traffic. Kwa jua watu pia ndio wanakosingi tena traffic.
Juu sasa wakipitanga traffic na hiyo sasa watu pia unapotezea watu time pia sasa hapo. Juu sasa magari zitasimama, zingine zitaweka kando, wangoje like half an hour.
Hiyo ni kasumba. Kasumba mbaya sana. So pia leo mimi nakwambia kuna maneno yanafanyika hapa Kenya, maneno sijaiona mambo kama hii.
Mungu atusaidie.
Today a senior superintendent wa polisi amepata shida. Wadogo wake wamemuuliza maswali, wanasema bliss yao haifanyi, health cover yao haifanyi, wanakatwa dhao mbili na hakuna kitu.
Wanatetea officers wao, lakini you are telling us we must move on. We must move on with what? A failed marriage. That is not, it is not supposed to come from a senior officer.
Is that the reason I'm here?
Let me tell you an instant of my brother.
I don't think we are together in that. Mi siko hapa tuseme tuendelee. Tuko hapa tukubaliane na ile feedback nitapeleka.
Madam, you have told us you are a senior superintendent of police, meaning you are throwing a threat to us so that we comply.
No, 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 no.
Yeah. That is it.
You go wrong.
Okay, I apologize.
That's why you go wrong.
Let me continue. Let me continue. Why is he running away?
That's why you go wrong.
Why is he running away?
Your feedback is very important. Your feedback is very important.
Yes, thank you very much.
And that's why I'm standing up to now, so that I can get your views.
Yes, give me time, I finish.
Ndio zimenileta, si APA.
I beg you to let me finish, madam.
Yes, kindly.
And he has run away. Because this one is going directly to him. Right now, my brother is in Mandera. I want you to listen to me very carefully, and this is why I'm fighting so hard.
Yes.
He is in Mandera. His wife fell sick. I am the person who is just near. That is Makueni to Kisumu. That is the nearest person. When the wife was taken to hospital, hiyo bliss yenu, bliss, bliss mnasema. The police rejected her. The husband, we could not reach him in Mandera. What did you expect us to do? This is somebody ambaye anatolewa 2,000 plus every month that has made these people to dress well the way they are dressing here. And your wife is in the hospital. They have denied her chance to be admitted, and you don't qualify. Yet here anaandika unlimited. Does he really understand the full meaning of the language unlimited? Then we must begin from the onset. We asked him, right now he's fighting for us to write a feedback. Do you know the secret behind that feedback? And that's why I asked him, how secured is your wall? That we are sure that this result or answers we are going to give will not be tampered with and be redirected. That is what the pioneer did. The following day unasikia serikali imewapatia APA tena. Why? Because they tampered with our responses, which was denying their contracting. Secondly, Makali is not here. Director of Medical Care, the National Director of Medical Care Police, is not here. Not even a representative. I don't know whether you are the representative. You did not identify yourself towards that. Now, who is writing anything down? I don't even see anybody noting the complaint, and you are telling us to bring you our complaint.
I don't even see media here capturing or any media. So these things are going hot here. So you are playing with us piggy ponky game here.
Wewe ndio unaona kama ni yote here. Let me tell you.
So please, our answer is we are not filling that form.
Can you choose someone who will represent you from Machakos Forum? Nitampea feedback kama atakuwa amepata feedback yenu ya ile vitu yote mmeongelelea hapa.
We are coming from Makueni, madam.
Can I take your number kindly?
Makueni, not Machakos.
I mean Machakos.
We are from Makueni. I personally is from Makueni. So you people, you came here, you don't even understand the audience you are addressing, and you are here piggy-ponkiers. This is bullshit. Can you welcome the meeting? We go back, you go and prepare yourself. I woke up at 1 a.m. to come to this meeting, yet you don't even know I'm coming.
Sijaiona mambo kama hiyo.
Hiyo mwanzo ndio uchungu. Hakuna kitu mbaya bagika, unakatwa do na hakuna kitu inadu. Unakatwa do tao mbili na hakuna kitu inadu. Sasa unashangaa hiyo do inaenda wapi?
Now to me niliangalia hivi nikaona if at all the security officers wanaanza kuleta issue, they are tired.
Mtu anachoka baki.
They are tired. They are tired.
Jua au pia si wanakuanga wagonjwa
Au si chuma.
au si chuma. Wataenda wapi na hiyo healthcare au na hiyo health cover au ifanye kazi?
Na ni mbaya.
Eh?
Unajua hiyo ndio ubaya ya uongozi ya Mwafrika. Watu kama walimu, madaktari, polisi wanafaa walindwe kama mayai. Ushasikia? Better pay. Yani vitu tu yummy yummy, vitu nzuri nzuri.
Wanawekwa vizuri.
Vitu fiti fiti.
Housing nyumba zao ziko fiti.
Lakini hapa Kenya hao ndio wanawekwa huko chini. Yani politicians ama MP ama leaders wetu wako more valued kuliko wale watoto wanawalinda.
Yaani watu ambao hawaongezei kitu
Can you imagine?
kwa nchi.
Hii pesa ma MP wanalipwa hii inafaa hata ichenchiwe, ama polisi wako wanapata mapesa kama hizo.
Sasa fiti fiti.
Na unajua Kenya iko capable.
Mimi nakwambia Bagi, wacha nikwambie. Hii mshahara ya hao mapolitician ndio nilikuwa nakwambia. MP so governor 150,000. Haya, MCA 50. Tuone kama watapigania.
Come what may, hiyo ndio mshahara hii.
Yeah. President so mbili na ni 250. 250,000 hiyo ni president.
Mimi nakushow haya, hata ukiangalia hao makarao wetu hawako hata armed vizuri, ni watu wachache wanabeba bunduki na hizo
Wengi ni magongo.
karao anafaa kwenda kitu hapa amepin, ingine hapa amepin, hata ingine huku nyuma anatembea tu hivi.
Mwelewe vizuri.
Yani kama hataki kukushoot anachukua teza kiang shock chini. Lakini hao wetu watembea wameparara, wanatumia tu line ya Airtel ile ukiweka 10 bob unaongea 24 hours. It is so wrong.
Si kitu ya kucheka, tena kitu.
Shati imeparara.
Viatu ndo hizo mzee, hata zinacheka chini, pengine hata hakuna pesa hata ya kununua, yani ya kupeleka kwa fundi kushona.
Hata kwanza nilikuwa nasikia hata nguo hizo nguo zao ukipewa tena unakatwa.
Mazee wanapitia hard time.
Kindly wachaneni nao wachukue hongo hii ya 50-50, wacha wachukue. Manake serikali inawafanya wanaishi maisha mbaya.
Maisha mbaya baki.
Wacheni wachukue hiyo hongo.
Maisha mbaya mpaka unaonea huruma yani. Unasema mimi niko na shida lakini hao.
Na wao watu wanafanya kazi usiku na mchana. Iko siku nili usiku hapo home. Ile style tu yani we usingizi hakuna. Sasa wewe unazima taa, uko tu kwa dirisha unaangalia vile maybe vitu zinaweza
Unaenda.
ukijitaka mkutano.
All of a sudden mad, sijui kulikuwa na crime imefanyika, wote karibu gari karibu 8 hapo tu nje, trrr, maova over tu ti ti ti, amepitia hapa ti ti, paka na dogi, na ni usiku karibu saa 8 ya usiku. Kidogo tena radio call, unajua usiku sauti hata kidogo ina tena kuna issue imetokea sijui Eastleigh, tena hizo gari zitoke.
Ya unasikia tu. Aba.
These people are doing, they are overworking, wanafanya job.
Hata hao isitoshe hao ndo wanawalindanga na muda kuwapatia salari nzuri, na hao ndo wanawalinda.
Yes,
Wakiamua kuwageukia juu watachoka, wanaweza choka.
hii watachoka. Kama leo unaona mimi sijaiona superintendent analetewa noma na junior officers analetewa noma, si haijaifanyika.
Bagi, wacha shida ikushike proper, ndo utajali ule mkubwa wako. Wacha shida tu ikukute nano umeandikwa kwa ofisi, lakini shida imekuweka kwa kona. Utamwambia ile maneno hata ulikuwa unafikiria kama utamwambia.
Tukishafinyika kwa kona sasa, na kwa sasa hata hii job ni ya nini? Familia yangu inaishi in poverty, mambo tu mbaya mbaya, utalipuka, akili italipuka.
Mimi nakwambia we punda tu umfikishe kwa wall, ama paka tu umfungie mahali, umfikishe tu kwa kona, ajue hana ama alipa kutorokea, uone vile paka atakufanya.
Kwanza kwanza punda kama itakuweka meno buti teke ndiang, na nasikia punda ikikuweka kwanza teke kwanza, ikikuweka tu kwa magwede, gwede zote zinakuwa flattened, zina tena zina change, zinakuwa unga hapo hapo, ndio hapo zishakuwa unga.
Yeah.
Unaona?
Usifikishe watu kwa kona. Si unaona hata paka wakati umemfungia sasa, paka uko nje unaweza mpiga akatoroka.
Hatuna lakini kwa nyumba
Na hii kwa nyumba sasa umemfungia sasa one on one.
itakudumba ni wewe sasa utakuwa tena utakuwa unapuliza nduru.
Siaka.
Wai, majirani, hii paka inaonyesha nini? Kidogo tena unaiekelea hii paka ni chini, hapana. Juu vile sasa inajidefend.
Umeweka kona.
I'm telling you, Kenya tunafaa to change. New leaders wenye wataingia, a new president, manake mi najua must go ni one term. Angalie maslahi ya watu vizuri sana.
Ende step by step. Atoke kwa nurses, kwa doctors, aingie kwa walimu.
Kwa walimu,
Atoke kwa walimu, security.
security, hata security officers ndio wa kwanza juu au ndio wanatulinda usiku na mchana.
Usiku na mchana.
We are here, lakini huko kwa mpaka wako tu na magani wanachunga mpaka.
Bwana.
Tunalala vizuri, tunaamuka, tunafurahi, but there are some people behind the scenes wanachunga nchi. Wako kwa desert, wako wapi, wako tu
Na ukumbuke wako huko wameacha familia zao huko. Wana furaha hata kuwa na mabibi zao.
wanataka,
Lakini wako nje.
wako nje wanachunga doria. Sawa dadi.
Sasa so kibwagizo cha mwisho before we close.
Kibwagizo cha mwisho ni vile tu ulisema, hiyo ni idea nzuri. Motorcade ya rais inafaa ikuwe na backup ambulance, hata kama ni mbili, za kushughulikia wale watu wamegongwa na hizo
Hata hao wenyewe binafsi.
Hata wenyewe wanaangukaga. Manake saa hii recklessness ati unagonga unaua mtu haifai.
Haifai. Haifai kabisa.
Hiyo mambo imepitwa na wakati.
Nyakati. So viewers, you can subscribe, like, share and comment. Thanks for watching. Until next time, bye bye.
Yes.
Peace out.
Bye bye.